Jina langu ninaitwa Titus Kaguo, ni meneja wa mawasiliano na uhusiano wa Mamlaka ya Udhibiti ya Huduma za Nishati na Maji EWURA. Tupo katika maonesho ya kimataifa ya Dar es Salaam, maonesho ya 46, na tuko katika jengo la Karume. Leo ninachotaka kuwa taarifu wa Tanzania, nimekuta tutoe ufafanuzi kidogo juu ya bei za mafuta ukilinganisha, ukihusisha na ruzuku ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ni kweli Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa ruzuku, ameshatoa ya miezi miwili hadi sasa. Alitoa katika mwezi Juni na ametoa katika mwezi Julai, lakini Watanzania wengi wanaona kama bei zimepanda. Mara nyingi ambacho nimekuwa nikiwaasa wale nao kutana nao na wale ambao nawataarifu kwamba popote tulipo ni vyema tukamwombea huyu Mheshimiwa Rais wetu, sababu ni rais ambaye ana huruma, ni rais ambaye anaona maisha ya watu wa chini, ni rais ambaye anataka Watanzania wafurahie. Kwa serikali kutoa bilioni 100 ili mafuta ya petroli na bidhaa zake kupungua sio kitu kidogo. Watanzania wanaona kama ni kitu kidogo, lakini nataka niwataarifu bilioni 100 sio kitu kidogo. Na ndio maana imefanikisha bei za mafuta kupungua kwa kiasi hiki, pamoja na kwamba Watanzania wengine wanasema imepanda, haijapanda. Kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asingetoa bilioni 100, sasa hivi kuna maeneo Tanzania bei za mafuta ingekuwa shilingi 3600. Hata kwa Dar es Salaam bei ya mafuta ya petroli ilikuwa inatakiwa kuwa shilingi ni ya diesel ilitakiwa kuwa shilingi 3510, lakini kutokana na bilioni 100 za Rais Samia imepungua, inauzwa shilingi 3142, punguzo ambalo ukiliangalia ni zaidi ya shilingi 400. Sasa kwenye mafuta ikipungua zaidi ya shilingi 400 kwenye lita moja ni hela kubwa sana. Ujue kwa nini ni kubwa? Kwamba kwa siku tunatumia lita milioni 10 tunatumia kwa siku. Kwa hiyo kama imepungua shilingi 400, unaweza kuzidisha mara milioni 10, unapata ni mzigo gani ambao unapungua kwa siku. Kwa maana nyingine ni kwamba Watanzania wanafaidika hadi sasa kwa punguzo hili la rais ambalo linawafanya wanunue mafuta kwa bei ya chini. Kwenye petroli, kwenye diesel imeshuka zaidi ya shilingi 400, shilingi 300 sio hela ndogo. Na ndio maana Dar es Salaam petroli sasa inauzwa shilingi 3220 badala ya kuuzwa shilingi 3497. Unaweza kuona kama shilingi 299 hivi imepungua, sio hela ndogo. Kwa hiyo cha muhimu wa Tanzania tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba amekuwa na maono na huruma ya kusaidia Watanzania. Tusifikie wakati tukawa tunakejeli. Anachokifanya ni kikubwa sana. Anachokifanya inasaidia hata kujenga uchumi, sababu watu nguvu ya kununua inapatikana. Angekuwa mtu mwingine angesema biashara ya mafuta inaendeshwa na sekta binafsi, basi tuache soko liamue kitakachotokea, na wengi tungepaki magari nyumbani, tungetembea kwa mguu, sababu kama ingekuwa shilingi 3600 ukiwa na shilingi 10,000 ina maana ungenunua lita kama 3 tu au lita 2, kimsingi inakwenda kwenye lita 2. Lakini kwa sasa kwa punguzo hili angalau 10,000 unanunua lita 3, na hali inakwenda hivyo. Rais ameendelea kutuhurumia. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Watanzania kwamba hali ya mafuta ni ngumu sana. Kwa nini pengine bei za mafuta zinapanda kiasi hichi? Maana tuseme tu bilioni 100, bilioni 100. Bei za mafuta zinapanda kwa sababu kama tatu hivi. Moja, vita ya Ukraine na Urusi, ambapo Watanzania wengine wanauliza kwamba Ukraine yuko mbali sana na Uarabuni tunakonunua mafuta, kwa nini? Jibu lake ni kwamba Urusi huwa ana supply, anatoa mafuta katika soko la dunia 10%. Kwa hiyo baada ya vita kuanza, Urusi amebanwa ile 10% haipo tena. Kama haipo, ina maana wazalishaji wengine huku walitakiwa waongeze. Sasa hao Waarabu hawakuongeza kuzalisha, wamebaki pale pale.
Kwa hiyo kama unavyojua taratibu ya demand and supply, ununuzi na mahitaji, bei zimepanda katika soko la dunia. Ya pili, sababu ambayo ni kubwa ni gharama za usafirishaji. Urusi peke yake ana meli zaidi ya 250 ambazo zinasafirisha mafuta. Meli zaidi ya 250. Hizo meli zote 250 zote zimepigwa bani. Kwa maana hiyo zimezuiwa, hazifanyi kazi. Kwa hiyo anayesafirisha mafuta inabidi atafute meli zingine zingine. Kwa kufanya hivyo, gharama ya usafirishaji wa meli umepanda. Gharama ya usafirishaji imepanda. La tatu ambalo ni kubwa ni kwamba kama unavyojua mfumo wa mafuta ya biashara inavyotokea, wanaishi kwa speculations, tetesi. Inavyotokea kuna vita, wanajua matumizi yatakuwa makubwa. Kwa hiyo wanaanza kupandisha bei kwa kuwa wanajua watu watakuwa wanapigania kupata mafuta. Urusi mwenyewe anatumia mafuta mengi, Ukraine anatumia mafuta mengi, wenye uwezo wananunua mengi ili wasije wakahangaika. Na hiyo imesababisha bei za mafuta kupanda kuwa juu. Kwa maana moja, mafuta yaliyosafishwa kwa bale moja, pipa moja yalikuwa yanauza dola 1000 karibu 600 kwa bei hizi tulizonazo. Sasa bei ambayo ni kubwa, huko nyuma tunazungumzia ilikuwa kwenye dola 700 600. Sasa imefika mpaka 1800. Ni hela kubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanachochea hali hii ambayo tunaikuta, na ukiangalia hata dunia kwa ujumla bei zinafanana. Nenda Malawi sasa hivi bei iliyopo sasa hivi tunavyozungumza, lita moja inaenda kwenye shilingi 4000 na kitu. Zimbabwe iko nayo zaidi ya shilingi 4000. Hata Afrika Kusini iko kwenye 3000 na zaidi. Kwa hiyo unakuta sio Tanzania tu yenye bei 3000, lakini ni Afrika nzima hizi bei zimekuwa ni bei za juu kutokana na vurugu zilizotokana za vita. Kwa hiyo tunachotaka kusema, Watanzania tuvumilie, tunaamini serikali inapambana, serikali inafanya kile inalowezekana, lakini tutafika mahala soko la dunia litapungua, bei zitapungua, tunaweza kurudi kwenye hali yetu ambayo ni ya kawaida. Hili tu ndo nitaka niseme Watanzania kwamba wavumilie, lakini pia waendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Karibu katika banda letu ambalo tuko hapa, tuko katika jumba la Sabasaba, maonesho ya 46 ya mwaka 2022. Asante sana na kwaherini.